Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri Sheikh amezungumza mengi kabla ya ruqya kuanza, na mimi nitachukua fursa tu kidogo peana nasaha kwa ajili ya matatizo kama haya. Wallahi sisi tunawasikitikia sana kwa hali ambayo mko nayo, na ndio maana tunajitolea kuchukua fursa kama hii, ila labda pengine tunaweza tukasema ni maoni yetu. Maoni yetu tunaona kana kwamba nyinyi wenyewe sidhani kama mnajihurumia kama vile tunavyowahurumia. Hatudhani kama nyinyi mnajihurumia kama tunavyowahurumia. Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu matatizo ambayo mko nayo ni matatizo makubwa. Matatizo ya shetani, matatizo makubwa. Hakuna yeyote ambaye unamtarajia ambaye anaweza kuja kukupoteza zaidi ya shetani. Na labda wewe umeridhika kuwa naye katika mwili, na kama hujaridhika, hujafanya juhudi yoyote ya kuhakikisha unamalizana na huyo kiumbe, hili ni tatizo. Sisi tuko hapa leo na kesho, kesho kutwa hatupo. Kama kesho kutwa hatupo, ina maana bado unaendelea kukaa na matatizo. Wallahi billah, kutoka ile siku ya kwanza, kama kila ambaye anapandisha katika hizi harakati alipata dawa, kufikia sasa hivi ilikuwa anaona hali nyingine tofauti, kwa sababu tofauti mnaziona. Umesomewa, shetani ametoka, mara amerudi, lakini unalala kwa uzuri kwa muda hizo siku mbili ambazo umepata kisomo. Je, kama ulikuwa umepata dawa, ungelikuwa umefika kiwango gani katika kupata kwako siha? Ungelikuwa uko mbali. Lakini kazi mnaifanya inakuwa nzito kwa sababu mnakuwa wazito kuchukua madawa. Hili ni miongoni mwa moja katika matatizo. Kwa hivyo nyinyi mnatakana mjibidishe kupata madawa ya kupambana na matatizo haya. Ndio pale Sheikh akatoa aya inayosema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani kwenu ni adui, basi nanyi mtendeeni uadui. Sasa nyinyi shetani anawatendea uadui, lakini hamko tayari kumtendea shetani uadui. Nyinyi mnamfanyia shetani kuwa rafiki. Sasa ukimfanya kuwa rafiki, na maana hujakuwa tayari kupambana naye. Ndio maana unaweza ukakuta kutoka mtu aje hapa aanze visomo, kila leo anapandisha, kila leo anapandisha. Si kwamba ameshindikana mbinu ya kutoka, huyo anatoka, lakini ukumbuke huyu ni kiumbe kama tulivyo sisi viumbe. Wangapi ushikwa akapelekwa magerezani na akitoka bado ni mwizi? Wangapi ushikwa ni mwizi akapelekwa gerezani akapiga miaka miwili mitatu hata mitano, akitoka bado ni mwizi, anarudi tena huko huko jela tena, anakuja, anaweza kuja akaiba mkate wa boflo ukamregesha jela, mkate wa shilingi 50, shilingi 25, ama iwe sababu huo mkate wa shilingi 25 apigwe mawe mpaka afe achomwe moto. Maana kule kwetu Mombasa waizi wakipatikana anatiwa moto, atiwa tairi tu. Unaona? Sababu ni mkate. Kwa nini? Kwa sababu hakuweza kuvumilia njaa yake. Njaa yake ameitoa tumboni akaipeleka kwenye akili, akaipeleka kichwani. Sasa ina mcontrol. Hili ni tatizo. Kwa hiyo kwa maana hii hawa ni viumbe kama kina sisi, na anaweza kuongoka akipata mauidha, na anaweza asipate uongofu kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa tayari kupata taa. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah anasema hakika tumeongoza wanadamu, tumeongoza hawa viumbe. Na Qur'ani ikizungumzia mwanadamu, ikizungumza inaelekea kwa mwanadamu na majini. Allah anasema tumeongoza njia mbili, imma shakira wa imma kafura. Wewe mwenyewe uchague aidha njia ya kushukuru Allah ama njia ya kukufuru. Majini nao pia wana tabia hiyo hiyo, ana aidha atii ama akatae kutii, lakini kumewekwa adhabu kwa wale ambao hawataki kumtii Allah, ukawekwa sheria wafanywe nini. Sasa hawa ni maadui wa Allah. Adui wa Allah anatakana atendewe uadui. La tattakhidhu aduwwa Allah aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kwamba ni vipenzi vyenu.
Aduwi wa aduwakum awliya awliya.
Min dunillah, kinyume na Allah. Hufai kuwa kipenzi wa adui wa Allah, na adui wa Allah wa kwanza ni Ibilisi alayhi laana.
Kwa hivyo ni lazima mjibidishe kuchukua nafasi ya kujitibu nyinyi wenyewe majumbani. Ni lazima mchukue fursa nyinyi wenyewe kujifanyia tiba. Leo tupo, kesho hatupo, lakini wewe mwenyewe umejua utafanyaje wakati imejitokeza hali kama hii. Na ndio maana tumekuja sehemu kama hizi tukakutana na nyinyi na tunasaidiana katika sehemu mbalimbali na mambo mbalimbali, lakini cha msingi nyinyi wenyewe mjaribu kujibidisha katika harakati kama hizi. Lengine, kuna uwezekano tunafanya visomo, ukishatoka hapa uliosomewa ni Qur'an, ukifika nyumbani kuswali kwenyewe huswali, labda unakaa uchi. Sasa inakuwa ni sawasawa tunachukua nguo tukaifue kwa mto, alafu baadaye uitie kwenye matope, kwenye sewage, alafu ianike, itakuwa safi? Haiwezi kuwa safi. Lakini ikishafuliwa itakana ianikwe, bali hata ikimaliza kuanikwa ikishakauka kuna kupigwa pasi. Na atakayevaa pia anaweza kaipiga manukato, perfume, ni kuonyesha kwamba hicho kitu bado kinaendelea kuboreshwa. Kwa hivyo ndivyo ilivyo mwili, unatakana wewe mwenyewe utakase, usafishe, uwe msafi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alislamu nadhifun fatanadhafu mahirun muaiqali, ndio ambaye atawale katika nyumba. Qur'ani isomwe katika majumba. Kwa nini? Kwa sababu muziki ni ruqya ya sheitani. Vile wewe umekuja hapa kufanywa ruqya, sheitani akisikia homa anaenda kufanywa ruqya baa kwa kusikiza muziki, anapona, anapata afya. Sasa ikiwa baa ni mbali na kwako nyumbani kuna mziki, atakimbilia huko? Haizi kwenda baa. Kisha pale nyumbani akishapata, akifika kama pale akapata ule mziki, kuna mazuri ambayo kule baa hayapati. Labda akifika pale anaona kuna wasichana warembo wamekaa uchi, na yeye ni kidume cha kijini, yuko sawa sawa, anajihisi, anakuingia mwilini, anashare na mzee, na labda mzee naye ata appreciate kuwa na mume mwenza wa kijini. Haya ndio matatizo. Wakati gani ana appreciate? Pale atakapokuwa sasa mwanamke ana jini kama huyo, kisha wakaafikiana wakaenda kwa ustadhi feki ama mganga akijidhihirisha yeye mwenyewe akaamua nunua pete. Na huenda hapa wengine tunawafanyia visomo, lakini wako na mapete yao katika vidole vyao ambao ni ndoa za majini, washaozeshwa, hatujui. Sasa hapo unaendelea kuvunja ndoa ikiwa cheti kiko kwenye sanduku, itavunjika. Na sio wenyewe wenye kuivunja, sisi ndio tunapigana kufanya kuivunja. Tunafahamiana? Pete ukienda kupewa pete ni mganga uambiwe uivae kwa ajili ya shetani, hiyo ni ndoa.